Maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Hapo Bwana asifiwe sana. Juzi tulikuwa katika mstari huo huo, lakini jana wakati nilipokuwa katika maombi, Bwana akarudi akaniambia nirudi pale pale. Kuna kitu Mungu anataka kufanya katika maisha ya watu, na ni kwa sababu sisi tulikuwa tunataka kuombea watoto leo. Biblia inasema kwamba neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii, haleluya, wa mataifa. Na ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Haleluya. Kabla sijasoma hapo mbele, ndio nataka uelewe watumishi wa Mungu walioitwa na watu waliojiita wenyewe. Halo? Mungu anamzungumza na Yeremia mpaka kuna kitu amepewa. Ameguswa na akapewa ujumbe na akabadilishwa maisha yake. Na alipobadilishwa maisha yake, akawa ako pamoja na Mungu. Anaweza akasikia sauti ya Mungu, anaweza akaamrishwa na Mungu. Amekuwa chombo cha Mungu aamrishwe ili afanye kazi ya Mungu. Haleluya. Ndio siku moja nilikuwa nikizungumza hapa na kanisa, kawaambia watu saa hii wamejitoa wengi wahubiri, wamejitoa wengi maprofeti, wamejitoa wengi apostles, wamejitoa hata wengine wameitwa wanajiita si machifu sijui nini. Hiyo haijalishi. Halo. Hiyo haifanyi nini? Haijalishi. Hapa Yeremia anaambiwa mimi nilikutakasa kutoka katika tumbo ya mama. Kwa hivyo kuna huduma zimeanza mbali kutoka huko katika tumbo ya mamako. Wewe ni mhubiri, wewe ni nabii, na Mungu anakuchunga. Hata wachawi, hata waganga, hata watu wa kijiji, ile mizimu, wanajua kabisa hapa kutatokea mtu, na watang'ang'ana na wewe wakati wametoka. Sasa usipogundua hii siri, wataenda na huduma. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unasikia neno la Mungu linasema kwamba nitakuamrisha chochote nitakachokuamrisha useme. Sasa kama mtu hajaitwa na Mungu, na rubangarisha huduma rapatesheshe vile mkono, huyu mtu anaweza akasema uongo. Hata kama Mungu hajazungumza atasema Mungu amezungumza. Haleluya. Kwa sababu kuna kitu ambacho hakiko katika maisha yake. Mungu anasema nitakutuma na nitakuamrisha. Hata kukuja hapa Josa niliamrishwa nenda mahali fulani. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kama utakuwa mtu wa Mungu mpendwa, lazima uwe mtu wa kuamrishwa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hey. Haleluya.
Hallelujah.
Lazima uwekwe kitu cha kuamrishwa na Mungu. Wakati nilimekuja tu mgeni Taita, nilipotumwa Mwatate. Bwana, ninaamka asubuhi naomba, naoshaosha uso. Saa 11 nimemaliza, nataka kuomba, nifanye nini? Bwana ananiamrisha, ananiambia nataka uende kufanya ibada Rongo. Haleluya. Mpaka siku moja nikaketi chini nikamwambia Mungu, Mungu si utaniua?
Natoka hapa kufika saa 4 nikoronge. Na namaliza injili kumaliza tena saa 7 ninatoka narudi estate. Haleluya. Ndio mimi nakwambia mambo ya Mungu, kama unataka kumuona Mungu lazima uvumilie. Kama unataka kuona baraka za Mungu lazima uvumilie. Lazima ukuwe mtu ambaye utachoka. Maana watu wengi wanapenda nywe. Haleluya. Na hiyo ndio kitu kimetesa watu. Bwana Yesu sana.
Amen.
Hata siku moja mimi nilikuwa nacheka. Dada ameolewa, hajui kupika chapati. Sasa kwani dada kaka usiji kupika chapati kwani ni kisa? Dada ameolewa, hajui nazi. Yaani kiroboro mao hapo na sufuria. Asi ndio dogo na ti. Sasa ai ndugu afuma kazini wamecha na staff wachanya na bambao hivi. Ai nimeoa manyanga iko hapa bwana, twende kula chapati na nazi. Efika nazi yake kwenye bado nusu kuna shasua kusia shamako. Sasa bwana sio sawa. Unajua kuna mambo mengine hata kama tunaokoka lazima kuna mambo mengine ya nyumbani watu wafundishwe. Sasa kama uje kanisani utafundishwa lini? Bwana sio sawa.
Amina.
Ndio wapendwa, Mungu anazungumza na Yeremia. Yeremia anamueleza nini? Anamweleza kwamba nimekupatia kitu, na kama nimekupatia kitu nitakuwa nikikuamrisha. Haleluya.
Haleluya.
Nitakuwa nikifanya nini?
Kikuamrisha.
Kuamrisha. Lazima kama wewe ni mtu wa Mungu, lazima uamrishwe na Mungu. Halo?
Halo.
Si ati uamrishwe na watu. Atikuja kanisani. Siku moja nilikuwa nafundisha hapo. Kwambia kanisa tumesema saa 4. Wewe unakuja saa 5:30, saa 6. Wakati corona ilikuwa hakuna. Haleluya. Kisha watu wakachukua nyumba ya Mungu kama mchezo. Mimi nikawaambia wapendwa, msinione mimi ni mzee hivi ama msione pengine vile mnaniona. Nimetumwa na Mungu. Na kama nimetumwa na Mungu nimepewa jeshi. Na kama nimepewa jeshi, nikikwambia masaa tumepatana, hata mbinguni wameweka tiki kwamba saa fulani mtumishi fulani anasimama kwa madhabahu na anatuma jeshi security. Hai. Siku moja wakati umepita, wale dada kacha mapema niki hai ndugu yote masaka pote niaga nao. Saa 6 nga ndio anakuja. Alikutana na Michael deep chini. Sasa wanacheza masaa tuliagana saa 4. Saa 4 saa 6 tena tukotea mwafunya sadaka maana tumetoa. Wamba bekonda wanda ifunya o kumbono kona sadaka raka. Maana ni mjeuri. Anakuja kujaribu nguvu ya Mungu. Haleluya. Sasa Yeremia anaambiwa kwamba nimekugusa na nimekupatia kitu. Chochote utakachosema mimi ninafuatia hilo neno. Haleluya. Mtumishi wa Mungu ile ambaye ako na Mungu akisema kitu, Mungu anafuatia hiyo kitu, anathibitisha. Na ukiambiwa barikiwa, ukiamini. Sasa Yesu alikuwa anasema nini? Umepona kwa imani yako, nenda nyumbani. Maana Yesu alikuwa na kitu. Haleluya. Sasa wapendwa, huu ni mwaka mpya. Na huu mwaka usiuchukue kama ule mwaka wa zamani. Na niko kubonaga Disemba watu wanapenda kununua nguo mpya mpya sana. Elivilivi akashaka kala.
Si ndio? Na zamani siku hizi, kwa sababu siku hizi chapati ni kwa wingi. Zamani chapati tulikuwa nakulaga kwa mwaka safari moja. Lakini tamata bantu bacheli bamala kasikuku. Hata sasa mambo ya manguo inaenda kufanya nini? Inaenda kuishi. Bwana asifiwe sana. Wewe umeletwa kanisani na Mungu, unakuja na simu zako zimefunguliwa. Utapitwa na neno la Mungu na utakuwa na shida. Bwana asifiwe sana. Simu funga. Unajua hapa ni kama kotini. Abantu wengi usendie kotini. Yende idede tu ate yakumbwa machi. Utachukuliwa na askari tupo kwa maji. Tena uende uhukumiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa tuko na sheria tena za huko mbinguni ambazo ndizo tunaishi nazo. Ndio tena unakaa milele na milele. Yeremia amepewa mamlaka. Soma hapo mbele. Mstari wa 10.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Hapo tu. Bwana asifiwe sana. Angalia, zigana na kubika aibu ya mbariros. Fanya kazi gani? Juu ya falme zote. Kung'oa ama kufanya nini? Kukua. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vilipandwa katika maisha yako. Ndio leo nataka ung'oe, ndio tena uking'oa ung'oe na watoto. Maana leo tulikuwa tumetangaza mambo ya kuombea watoto. Bwana asifiwe sana. Kwa hizi tuseme ni mwaka, miezi 10 si hiyo ni mwaka. Kwa hivyo kuna kitu kimeingia kwa watoto, hata sasa hivi ukizungumzia mtoto hakusikii. Bwana asifiwe sana. Pengine alienda kwa shangazi, ocha na tabia za shangazi wake. Ili wakikusaidia sa shangazi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Atakuja na kitabia ndio aje kuoka. Kwa nini wewe ufungaji hapa? Bwana asifiwe sana. Atakuja na mitindo ya rero. Bwana asifiwe sana. Dadi, kwa nini wewe huendi kuoga? Tulitoka huko kwa babu huko. Kwa nini kwa hapo he? Haibadanda na taulo. Kwa kiwa kusenda na taulo. Maana wameenda wakazikuta huko. Kwa hizo miaka miezi zote lazima sasa tung'ang'ane na kung'oa, tupande sasa ukweli wa Mungu na heshima ya Mungu kwa watoto wetu ili tuweze kuwa na kizazi kizuri. Kwa hivyo kuna kitu cha kung'oa. Alafu hapa kuna kitu cha kubomoa. Ama? Kuna kitu cha kubomoa. Alafu tena na kuharibu chibomolo sina chine chinono no putu. Kwa hivyo kuna matofali ya maisha ya watu imepandwa ndani ambayo haiwezi kufurahisha Mungu. Ibomolewe na iharibiwe isionekane tena. Alafu ndio sasa ifanywe nini? Na kuangamiza. Peko mlango viangamizwa kabisa. Ndio iweze kupata laini ya Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Ndio hata unapokutana unakutana na hawa watu wanasemaga tu wanachoma vitu. Wanachoma lakini hawaangamizi. Haleluya.
Haleluya.
Wanachoma kwani shamidienda ya mrumba wasende sholo kindo malemba. Iling'olewa. Haikung'olewa? Na baichiputu atakumbuka kali pazinyi tu. Wanakula na wachanganywa na basi haichini kisho. Bwana Yesu sana. Hichi ni kichwa. Sulemani anasema nini? Kung'oa na kubomoa, tena ikibomolewa ivunjwe vunjwe, tena iangamizwe kabisa, isionekane tena. Haleluya.
Haleluya.
Sasa lazima ukubali neno la Mungu.
Neno la Mungu ndio linasema hivyo. Na Yeremia ametumwa, ni vilambo vivunjwaga na ni vilambo vibomolwa na ni vilambo vibarwa barwa na ni vilambo vyangamizwa kabisa. Alafu sasa kujenga tena. Haleluya. Hatuwezi kujenga mjengo ya 2020 tujenge 21 juu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ulikuta kanisa liko na shida. Weke baba ya makanisa mengi na vikapu vao. Na ukabona bwana kasi. Lakini hawakutaka kutoa zile vitu. Injili ilipowaka waka moto walitoa toa, lakini midi ndemekuye. Haleluya.
Hallelujah.
Eh? Kama ni vinonga viliangamizwa, lakini choka siziko. Kwani vinonga ni chinkindo mgongo pacho. Bwana Yesu. Bado ziko. Na bado akili zao bado wanatamani kwamba ai wala kwa mwanchoka atasikana ni isha hospitali. Ya baba yeye kwanya. Ngori mweri tu basi. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kuna vitu vinatakiwa kuangamizwa katika moyo wako. Kuna vitu vinataka kuangamizwa katika maisha yako. Ndio mwaka huu ambao mwaka Mungu amesema kwamba watu watabarikiwa na wataenda mbali, ili na wewe ufanye nini?
Barikiwe.
Uhesabiwe na Mungu kwa wale watu wanaoenda mbali.
Amen.
Haleluya. Mara nyingi huwa nawaeleza hapa. Hii kanisa ni ya kwenda mbali. Hii huduma ni ya kwenda mbali. Hata ndiposa unakutaka watu wanatetemeka. Oh, ushadua. Ndugu hata wanatuchekesha katabi. Shadua suliona signal hapo. Hiyo si Mungu. Bwana sio sana. Watu uliza kitu ati shadua. Shienda hao. Bwana sio sana. Kama Yeremia anaambiwa kwamba ni mataifa, kabila rose, wazungu, Waarabu, utawaambia ukweli ule Mungu anataka. Maana saa hii watu wanatafuta Mungu, lakini ni Mungu ate. Ambia mtu ukweli. Kishaambia mtu ukweli basi atafuata aone ai mimi sikunde lolingi nekunda te. Maana watu wengi wanapenda ukweli na watu wengi wanapenda uongo. Kama mahali fulani nilienda, nenda nikafanya huduma, nikaomba na Mungu akashuka na akafanya miujiza. Ndio akaenda kuleta watu. Lele mwamanya yeye akanaulisha. Bwana sio sana. Mbona maribali ati chimao mulishokwa. Tanva na kumanywa kana chizi yake hapo. Mwifungilo ki yazima konye. Tanva yende du aya pana mndu antandu. Mndu ndo singe kabisa. Ni mndu wa Mulungu lakini hapana tedi manana yako. Tanva dao aya ta mokunda malombi be. Heyade kuna malombi hapo. Okigenda kwa pastor. Njeza pastor ashake. Namburi heyo mbwaga. Na mchele mwende mrede kwa ufi wa kwao. Akumala kudamiria. Sikana na usho mtu. Ahada kana mlisha. Kachakalombo mlisha watimilika. Bwana sasa. Sasa ndiposa unakutaka hata nikienda nikifanya huduma mahali dadi, mpaka walete maombi yao ile ya uongo wasimamishe ile. Sasa siku hizi mimi nimeoshoa Julia. Nilifanya huduma hapa, nilimalizana na nyinyi. Hayo sijui ekalwa shetani. Kabia nikaenda manabii, ikacheka kora, ikacheka bwana hapana msara, basi fuataneni na hao. Maana hamtaki Mungu. Taki Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba kuharibu kabisa, lazima ukubali mjengo wa zamani wa 2020 uharibiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hii wiki ya kwanza ujenge mambo mapya.
Mambo ya kiroho. Uachane na vichochoroni. Uachane na manabii za uongo, watakutesa na watakutesa. Benda vikukalie kwamba apostle sio aenda hao, watakudanganya sana. Maana wao hawawezi, hii nguvu iko hapa. Bwana asifiwe sana. Na ndipo unakuta watu wanazidi kujitesa. Na mtu akishatoka hapa, mizimu ya daka tayari, ge? Hata mpaka wanaulizana huko kwa barabara. Tamwanje kwenda ngashi. Na ukiamwangaza tulikutana na mwingine. Mpaka nikashangaa. Na kumwona. Na kumwona. Bwana wakasi. Hata mwa bantu ndeveve ndokola dada. Bwana sio sana.
Amen.
Wewe unakimbia unaanza kuchukua mawe na kuweka kwa vikapu na kutupa baraka. Lakini baraka kuilasa na magotanuka yabenuka. Ekuilasa na magotanuka yabenuka. Ekulasa na magotanuko. Ekulasa na magotanuko. Bwana sio sana. Sasa nyinyi watu wa baraka abasha msesikira mala ukatoshika dina vichiputu. Na wale wanasikia mambo ya huko. Wacha hao wataruma kweli. Nenda hao ukona tabwa idumbu chacha. Na muenjoy tu, mwambie ndio kwa bwana idumbu da. Bwana siwe sana. Halafu tena akuja kanisani, nije nimwambie angalia kina dada, angalia kina ndugu. Kila mtu akasa hii corona yosi. Jamani tusemage ukweli. Haleluya. Engineer ama usemaje? Eh? Eh? Tusemage ukweli. Okwa lasa na mago. Weke didi isilo ekulasa na mago ashaka byachulika kwako mfunga. Kwa lasa kwa paka mwingine sasa mimi nilimuonea huruma. Hata kama hapa alikuwa ameshakuja kabisa vizuri. Eh? Jamani tuseme ukweli. Lakini juzi nilikutana naye mahali na akafanya leso hivi. Akasema mimi hata nina shida gani? Sio msimrudi kanisani. Baraka zenu ziko. Baraka zenu ziko. Kama mliona Mungu alibomoa kila kitu na akamjengea kila kitu. Mpaka ukajengewa nyumba ya tiles hata kwa ponde liko. Lakini kwa kuamrisha zilikuja kwako. Kalela. Eh? Niliamrisha nyumba ya tiles ikaingia kwako. Ilikuwa imehamishwa, tukamwambia imeletwa, imekuja kwako. TV unataka ngapi? Yakundi yakumunyi. Na hata ilikonya haya zishuke huko na sola zake. Na kweli zikashuka. Sasa ndio unakwenda unadanganywa na mtu, unaambiwa usiende pale kwa apostol. Maana kwa sababu gani? Zilikuwa kwa maadui, maombi yakizidi wanaziwachili, sasa zinarudi kwako. Kama ni nyumba walienda nayo, maombi yakizidi nyumba inarudi. Sasa umejenga nyumba na kwao wamebaki na msongo. Sasa unafikiri watafurahia na wewe? Watakuja wakubembeleze, wakubembeleze, wakubembeleze mpaka wakuingize wakwenda kwa come together. Vikune kenyama hata kama ni vidonge vivi. Kwisha. Na kasilo ndiko meta kushanya marabo bakuzara kwa mane. Koko nabi wa loda. Atobona msali. Ukienda ukiombewa hapo kwa funywa ngolende ikansini. Kwani hujaona vitu kama hizo? Eh? Kuna mwingine alikuja hapa akaniambia, "Fuma nalombea watu hajekanse mzee he. Utafanywa nini? Maana hamtaki ukweli." Nenda hapo mstari wa 11.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Ehe. Eh. Ndio.
Nikasema, naona ufito wa mlozi.
Eh? Eh?
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili
Ndio. Eh.
Hapo. Bwana asifiwe sana. Ndio nataka uelewe. Yeremia anaonyeshwa kwa maono na anaulizwa kwa Bwana, kwa Bwana ki nabona lundi la mlozi. Bwana akamwambiaje? Umeona vema. Na sena kwa gora ashabu kongo huko. Sasa Bwana anataka useme kile kitu unachokihitaji cha mwaka huu, Bwana akufanyie, ndio Bwana ashuke atende. Anasema anafuatia neno lake. Kwa Bwana ncha. Si unaumwa na mgongo, unasema unaumwa na kifua. Bwana asifiwe sana. Sio unaumwa na masikio, unasema anajikuna kuna tu. Yeremia anasema nimeshaona kabisa hii shida imenitesa. Na Bwana anamjibu anamwambia nimeshaona na wewe umesema ukweli. Haleluya. Kwa Bwana loli ngoja kweka na wasi. Kwa Bwana loli hata ukihubiriwa usikii. Sasa hapo ndio Bwana anataka kushuka kufungue masikio. Maana kuna watu wanakujaga hapa hawasikii injili hapa. Hayo ushamgoza na kwa. Paka hiyo kitu iondolewe. Kilambo chinjwa sacha helmet. Paka roho helmet ribuduke. Ndio uweze kusikia channel ya hapa. Na ndio Bwana akinena unafanya nini? Unasikia. Maana Bwana anasema nimeshaona kwa Bwana na kwa gora loli. Kama ni boma iko chafu umesema ukweli. Kama baba hiyo denda budenyi umesema ukweli. Bwana atafuatia hiyo na kumaliza na kubomoa. Na leo Mungu anaenda kupanda kitu mpya katika maisha yako pamoja na boma yako. Pamoja na watoto wetu wanaenda kupanda mambo mapya. Mambo ya masomo lazima watoto wainuliwe katika masomo. Hapana bana vikaseme ni nani asi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Watoto wasome. Usiulize watasoma na nini. Bwana anasema kwamba umeona vyema. Sina pesa, lakini Bwana anasema namanya ndio kuna pesa. Na Bwana anakujibu yeye ana fedha na dhahabu ni zake, atawachilia, atatuma mtu. Haleluya. Pimenta lava shine and lamenta bentai. Sikontavel. Bwana alipotazama akasema umeona vyema. Kwa bora loli kuseke bora te. Yeremia aliambiwa aseme ukweli. Na kama utasema ukweli, lazima Mungu atakutoa mahali huko. Haleluya. Lazima Mulungu kufunya asha kuko. Wakati Mungu aliponipatia huduma, nilikuwa nikilalamika kama huyu Yeremia. Mwambie sasa bwana, isije kuchukusa mimi maskini. Kwa nduma nida. Hata bado sina. Na shetani ni mjinga. Shetani ni mjinga. Bwana asifiwe sana. Nimenunua viatu, nimenunuliwa viatu safari boot. Zile safari boot, ukiona mtu ako na safari boot unajua huyo mtu mheshimu. Ndio nimeenda Kisumu. Eni bukaga asubuhi cha chumeri ndechiko. Bwana asifiwe. Na tena walifuata ya mhubiri maliko. Kiatu moja ku. Hata kama utafunga na kuomba upigane na wachawi utawaweza. Na kwa siku na cha chumeri na chumeri cha ndio mimi wanaambiaga watu, hii huduma ukiishikilia hakuna kitu chako kilichoenda hakitarudi. Wanokasa. Nasikia mada mabono gako yote vile ulikuwa umechora Nika retire niabonya hubu na hubu na hubu. Gibike mezenyi. Bwana ataishughulikia. Haleluya. Mwaka huu ile mambo uliandika kwamba mwaka huu kuna nibonya hubu hubu hubu. Bwana ameenda kusea na Bwana ameanza kazi. Haleluya. Hiyo ndio kazi Mungu anataka kufanya katika maisha ya watu. Bantu bekunda bibona Mulungu ande nyaikanisa ya Mulungu. Maana watu wameteseka. Watu korate. Nasemaga hakuna haja ujaze watu mpaka barabarani na hao watu wako na shida. Eleza mtu ukweli. Vadia hapa. Vadia. Vadia basi. Shida yako ina hii? Naisha. Haleluya. Nyabo monu. Karibu. Bwana asifiwe sana. Mimi waambia nakuzora kusikira abantu kemako. Sasa hey, wabani soka bantu. Karibu sana. Ni Baba Lucy.
Hiyo ni brother
Huh?
mdogo kabisa.
Yule mdogo kabisa. Yule alikuwa Mombasa. Acha mbwana kwa leo nibushi kwende kumde mind bwana. Mimi. Wanaenda wanadanganywa. Vele vyaogoshwa ni apostle mitamuvinuke. Unajua hiyo ndio shida na nini dadi sasa. Hivi sasa hivi ile wakati ule unakumbuka ile picha? Ukasema Apostle, daddy niombe nitafanya haja haki. Kamwambia tutang'ang'ana na tutakutoa. Bwana siwe sana. Sasa hizi unajua wanakufuataka. Ile bwana tama kwa shaki. Twende pande hii. Unaambia na wewe bwana TV hapo. Bwana siwe sana. Sasa si una wamewaweza. No. Sasa watu hawataki hivyo. Hata ukiona wale washirika wengi walikujaga hapa, Mungu amewapanua. Sasa wale watu wa maadui wanakufuata. Twende. Hivi niliona wengine wakifuatwa nyuma. Jende shamze ndio ifunua sadaka. Bwana asifiwe sana. Sasa kama hutoi sadaka utabarikiwa na Mungu namna gani? Hakuna maombi bila sadaka. Kornelio aliambiwa na Mungu sadaka zimefika na maombi yamefika. Lakini yangu seko na kirwa kama kazo agenda tuma watu Jopa kwa Simon Petro. Twende kueleza habari ya kia. Bwana kazo sana. Kama utaokoka utoe sadaka na maombi ndio ijumulishwe ndio upate baraka za Bwana kazo sana. Tuendelee hapo chini.
Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo, mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii. Kwa kuwa tazama, nitaziita jamaa zote za falme za kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu, na kuzielekea kuta zake pande zote, na kuielekea miji yote ya Yuda. Nami nitatamka hukumu zangu juu yao kwa habari ya uovu wao wote.
Hapo usiende sasa mbali. Unaona sasa wafalme wa dunia ambao hawataki Mungu wameenda mpaka katika kanisa la Mungu, wameenda wakaweka viti zao ili wapange mpango vile wanaweza wakapiga kanisa la Mungu. Lakini Bwana anasema nini? Bwana anasemaje hapo? Eti naona bakoti. Bwana anasemaje hapo? Bwana anasema analeta hukumu ama
Juu ya mataifa yote.
juu ya mataifa yote. Hata juzi nilikuwa nasema hapo, hukumu hii corona ni ya hukumu. Watu wanataka kupindua kanisa la Mungu kwa mipango yao. Hii ni hukumu. Lazima watu wakubali Mungu.
Naona wanafukiza uvumba. Ama wanasemaje hapo? Hebu soma tusikie.
Kwa kuwa tazama, nitaziita jamaa zote za falme za kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu, na kuzielekea kuta zake pande zote, na kuielekea miji yote ya Yuda. Nami nitatamka hukumu zangu juu yao kwa habari ya uovu wao wote, kwa kuwa wameniacha mimi, wakaifukizia uvumba miungu mingine, wakaziabudu kazi za mikono yao wenyewe. Haya basi, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa wa wokovu, watu ambao wako na ujumbe kwa maisha yao ni kutangaza habari hii ya Mungu kwa ukweli na kwa ufasaha, watu wakaweze kuelewa. Haijalishi ni mfalme, haijalishi ni nani, lakini waweze kusikia hukumu ya Mungu. Haleluya! Waweze kujua hukumu ya Mungu. Watu wamepigana na Mungu, wamegeuza mambo yao na wameweka kufukizia uvumba, wamekataa Mungu. Haleluya! Na Bwana anasema nini? Somana Isaya, nitaleta nini?
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake,
Hapo sasa. Sasa mwokovu wa kweli atakapokataa kusimama, afuate bendera upepo. Hii ni mwaka wa 2021. Wakristo ambao watafuata bendera upepo watateseka. Abashabilola amalombi bebe kunda kutabiri lwananu bilogeya. Beauty velo malaya shine lighter, beauty and terminia, beauty vent and tavel, tunic and lavel forever, tuniva. Bwana ametoa hukumu, si mambo ya mchezo. Kama unataka kwenda mbinguni, amua kwenda mbinguni. Kama unataka mchezo, kiboko iko. Ngopo anasema bamwe kana kwa barabara na magunia. Wewe kwa benda hao, haina benda. Sima kwa fuma hao, kwa fusiko. Hai bwana wakati. Unaona? Maana watu hukumu imekuja, wale watu hawataki Mungu, saa hii ni punishment. Hakuna mambo ya tumkojea mpaka siku za mwisho. Mimi wanaambia watu, hao watu naona wanateseka saa hii ni wale watu wamekataa Mungu. Watu wamehukumiwa. Bwana asifiwe sana. Kabila zote. Bwana anasema sema ukweli. Kisha sema ukweli, Bwana anasema nini? Maana tazama nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma. Nataka hiyo chuma leo, boma na chuma iweko kwa boma yako leo. Halo? Ikishawekwa, Biblia inasema nini?
na kuta za shaba.
Kuta za shaba. Hakuna devil worshiper atakayeingia kwa boma yako kuja kukudanganya. Hata gero vya chalu wangasha. Roho Bwana anakuzungumzia huko mtu aviache. Maana saa hii kanisa watu walipokataa kufundisha neno la Mungu, watu wanateseka. Kwanza hii mambo ya kwenda kuombea ombewa hii. Mimi naambiaga watu, kana kalombelo ndandu bako chuna machaka chaka kako hapo usikuje. Bwana sasa. Maana huamini nguvu ya hapa. Nguvu ya Mungu inayotenda kazi. Kama nguvu hii ya Mungu inaponya watu Amerika, inaponya watu India, inaponya watu Sudan, inaponya watu Nigeria. Tunapigiwa simu usiku na mchana kwa ajili ya hii huduma. Na wao mtu anya anje kunda kusikilia la gosha mlungu. Kwa kunda kukalilo tu. Endelea kudanganya. Lakini Mungu anasema Mungu anaenda kuweka chuma na kujengewa boma tena ya shaba. Ndio kuna makongo wange huku mwaka. Haleluya. Hakuna magonjwa, tunatangaza hakuna magonjwa mwaka huu.
Ile shida tumepitia 2020 imetosha. Right on terminal, only veil. Hata hiyo miaka 7 Waisraeli walikuwa wameteseka imeisha.
Amen.
Ndio watu waelewe Mungu tunayemuita ni Mungu aina gani. Mungu aliyekuwa na Elijah alikuwa anawachilia moto kutoka juu, ndio huyo huyo tuko naye. Yesu huyo huyo aliyekuwa anasema huu mti usionekane matunda, na baada ya siku 2 unakuta umekauka. Huyo Yesu ndio tuko naye hapa.
Amen.
Haleluya. Sasa wapendwa, lazima tuelewe mahali tumetoka na mahali tunaenda na mahali saa hii tuko, na huu mwaka tunaanza mambo mapya, kwamba tukubali kujengewa ukuta pale tumeambiwa pale tubomoe, tuharibu na tupande leo neno la Mungu, tupande pila ya chuma. Simameni. Fadhili zako ni za ajabu kwa ajili ya siku hii Bwana. Siku hii Jehova, tumesikia kwamba umenena nasi kwamba unaenda kuweka pila ya moto katika maisha yetu, naenda kuweka pila ya chuma katika maisha yetu, katika boma zetu. Baba, ninashika mateka kila maroho na kila miungu, kila magonjwa iliyotumwa katika watu wako katika jina la Yesu Kristo. Kila misingi ambayo ilijengwa kinyume cha maisha yao katika jina la Yesu ikabomoke. Tunabomoa misingi ya zamani ili Mungu wa mbinguni mchana wa leo tunapoingia katika mwaka huu mpya, katika mwezi huu, wiki ya kwanza, wacha Bwana ukaandamane pamoja nasi. Kila maroho iliyotumwa katika maisha yetu Baba ikatoke katika maisha yetu, kila visirani na kila nuksi katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa mbinguni. Nyosha mikono yako, kuna kitu Mungu anataka kufanya right now. Bwana amesema anaenda kubomoa kila kuta. Bwana amesema anaenda kung'oa kila pando ambalo halijapandwa na Baba likang'oke sasa katika jina la Yesu. Nasema ikang'oke sasa. Nasema ikang'oke. Nasema ikang'oke, kila kuta zikang'oke sasa katika jina la Yesu. Kila pando zilizopandwa kinyume cha maisha ya watu, navunja kila boma zinazolia kilio cha watoto hawasikii katika jina la Yesu Kristo. Chukua nafasi ya kuheshimu Mungu, shukuru Mungu. Asante Mungu wa mbinguni, tunakuheshimu Bwana, ukazungumze nasi, tembea nasi. Mwaka huu ni mpya, hii wiki ni ya kwanza. Bwana, ukaanze pamoja nasi, katembee pamoja na maono yetu, katembee pamoja na ndoto zetu, katembee pamoja na mipango yetu. Vile Bwana tumepanga katika akili zetu, wacha Bwana ukaingilie kati, tukapate msaada utokao juu. Asante Mungu mtakatifu, asante Yesu, asante Yesu. Mwambie Yesu asante. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Anza pamoja nami kuanzia leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mizigo niliyokuwa nayo nimekupatia wewe Yesu, katika jina la Yesu. Kila ndoto nilizoota za kunirudisha nyuma, kuanzia leo zitoke ndani yangu katika jina la Yesu. Kila madhabahu inayonena kinyume cha maisha yangu, nasema ikafutike. Nataka ukanyage sasa, uifute. Futa kila madhabahu, futa kila madhabahu sasa, futa kila madhabahu ya mwaka jana ambayo inaonekana katika maisha yako. Katakata miti yao, katakata katika jina la Yesu. Vunja.
Kila madhabahu, katakata miti zao. Tunaambiwa kwamba kuna kitu ya kukatakata na kuangamiza. Angamiza hizo maroho, machupa ya majini iliyozikwa chini kwa boma, haribu katika jina la Yesu. Vunja kabisa, vunja miti waliopanda na wakaitisha jina lako na wakaweka hapo. Weka moto, nasema moto, nasema moto, nasema moto, nasema fire, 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 fire! Kila miungu ikawachilie katika jina la Yesu. Kata kata miti zao, bomoa nyungu zao katika jina la Yesu. Bwana anaamrisha pila ya chuma ikakuje kwako. Nyosha mkono yako sasa, pila ya chuma inakuja kwako, wakajenge pila, wanaweka pila sasa. Pila ndio inajengwa katika boma yako, ndio hiyo inashuka, malaika wanateremsha, malaika wanateremsha kwako, wanakuja kwako, wanaweka pila, pila, pila ya chuma. Nyosha mikono yako vizuri, sababu kuna kitu ambacho Mungu anawaachilia kwa ajili ya maisha yako. Na hisi hapa kuna kitu inawachiliwa, kuna kitu inawachiliwa hata kwa watoto, kuna kitu inawachiliwa kwa mashule yao katika jina.